Shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu amenipa neema kubwa ya kufundisha yale mapenzi yake, na leo nataka nikufundishe unapoota unafukuzwa na ng'ombe mweusi na macho mekundu, ina maana gani? Au unapoota unafukuzwa na mnyama mwenye macho mekundu au mweusi na anatisha, anaogopesha, ina maana gani? Au unapoota unafukuzwa na mtu amevaa nguo nyeusi au nyekundu, ana macho ya kutisha au mekundu au meusi, ina maana gani? Mamilioni ya watu leo wanapitia majanga mengi ndotoni na hatujui, hatufahamu, tunatembea gizani. Kumbuka, ndoto ni picha halisi ya Mungu anavyokuonesha yale yanayoendelea kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kuwa shujaa na moyo wa ujasiri ili upate kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu kama Yoshua 1:1-9 inavyosema. Sasa leo nataka nikufundishe kwa imani na kwa jina la Yesu, unapoota ndoto hii ni nini maana yake na uchukue hatua gani. Ndoto hii inamaanisha uchawi na wa viumbe vya kichawi, na maana ni viumbe au binadamu mchawi au mamlaka ya giza, jeshi la pepo wabaya, jeshi la mamlaka ya kichawi linafuatilia maisha yako, waganga wanafuatilia maisha yako, au wamejivisha roho ya mnyama ili kufuatilia maisha yako. Lakini pia ni ishara ya adui anayetaka kujigeuza na anayetaka kukumeza na anayekuumiza, anayekutesa, anayetaka kuharibu maisha yako, nyota yako, familia yako, uzao wako. Lakini pia ni ishara ya kiumbe hatari ambacho kinatumiwa na adui ili kuvunja, kuchinja na kuiba maisha yako, hatima yako na mafanikio yako. Sasa kimsingi tunaona Farao, tunaona ng'ombe waliokonda wanakula ng'ombe walionona. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe ng'ombe anaweza kula watu, na maana kile kiumbe ambacho ni mnyama kikigeuzwa kikatumiwa kichawi kinaweza kufanya mambo hatari kwenye maisha ya mwanadamu. Sasa unapoota ndoto hii usipuuze, kwa sababu Mungu anakujulisha kwamba sasa unaweza kusimama katika misingi ya kumpendeza Mungu ili adui asikuweze. Unapokaa katika misingi ya Mungu, utakatifu wa Mungu, neno la Mungu, maombi ya Mungu na kujitenga na dunia na uchafu wa dunia, na maana shetani anakuogopa na unakuwa na nguzo ya moto, unakuwa ni moto. Maana tunaona Ayubu anashindwa kushambuliwa na shetani kwa sababu anasema yeye mwenyewe shetani kwamba Ayubu umemlinda na moto pande zote. Na tukiona maisha ya Ayubu, alikuwa ni mtu mwaminifu, alikuwa ni mtu mkamilifu, aliyekuwa anawatolea hata watoto wake sadaka. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaishi maisha masafi na matakatifu na ya kuomba rehema na msamaha na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Na wewe leo ukianza kuishi maisha yanayompendeza Mungu, tegemea mambo makubwa kutokea, tegemea njia za Mungu kufunguka kwa.